Kwa sauti kabisa wasikie mpaka na kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongezea tena sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Irene Solomon. Naenda kusoma Zaburi ya 122 mstari wa kwanza.
Ongezea sauti.
Na unasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu, bali fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Nancy. Nitaenda kusoma Matendo 1 mstari wa 8, nao nasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na hata Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amen.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Fego Nicodemus Mgonja. Nitaenda kusoma Isaya 55 mstari wa 8, nao nasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Marco. Nitaenda kusoma Mithali 8 mstari wa 17, nao nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosario Thomas Nyitati. Nitaenda kusoma Zaburi sura ya 7 mstari wa 1, nao nasema, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Enoki, nitaenda kusoma Mithali 22 mstari wa 15, nao nasema, ujinga umefungwa ndani wa moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu utaufukuzia mbali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma mstari wa pamoja, Mithali 3 mstari wa 13, nao nasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Kwa sauti, ongezeni sauti.
Amen.
Zaburi ile ya kwanza nitasoma mstari mmoja tu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wenye dhambi, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upendo huu mkubwa kwa ajili ya watoto hawa ambao Bwana wanalelewa katika familia tofauti tofauti, na wengine Bwana wanalelewa katika nyumba za baba tofauti tofauti, na wengine wanatunzwa, na wengine ni watoto yatima, na wengine Bwana wewe mwenyewe uliwaita kwa kusudi lako takatifu kabisa. Tunakurudishia sifa na utukufu, maana Mungu unastahili. Umewajalia afya njema, umewajalia uzima, umewapa akili na maarifa mengi. Endelea kuwatunza na kuwalea katika malezi yako yaliyo matakatifu. Asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kanisa lako. Endelea kuwatunza na kuwalea wakue katika maadili ya kukupendeza wewe na taifa kwa ujumla. Asante kwa sababu Mungu unawalinda katika hatari na mikosi, na walinda katika ajali, na walinda katika majuto, na walinda katika shida. Wewe peke yako unawapa haki zao za misingi katika makuzi yao ya kila siku. Wape maarifa mengi wazazi kwa ajili ya kuwatunza na kuwalea watoto hawa, ili Bwana wakuwe wakikupendeza wewe na watu wote. Asante kwa sababu umewajalia afya njema katika siku hii ya leo wanapoelekea katika darasa lao. Mungu kafungue akili zao, fahamu zao, hata walimu watakaoenda kusimama kwa zamu kwa ajili ya kuwafundisha, Mungu akapate kupata faida ambayo Mungu umekusudia katika siku hii ya leo kupitia neno lako la uzima. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwaminifu, utawalinda na kuwatunza. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.